Iyi ni mateka ifatiwe ku Mucaca. Huyu ameteka nyara kati ya vita ya leo Leset hapa ku Mucaca.
Ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu hapa. M23 oyo. Oh, M23, M23.
Yafashwe n'icyamamare cyitwa Scorpio General Titinyaga deuxième secteur, kaba afatiwe hano ku Mucaca. Ngo tukaba tubariho agatute twakubita mu basana.
Iyi ni inyenzi, iyi ni inyenzi, ngiki ngiki kinyenzi.
Ni inyenzi.
Mumureke, mumureke, mumureke. Iyo ni inyenzi. Mumureke. Tugende.
Njo bale bakwabebeshana bitu kuona jeune hana bahati banamubebesha maboro pakwashuka tena kama katana njo banaenda hatuyuwe.
Bandugu yangu, ona gisi bashafa kansa hayo,
Naam. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa kabisa ni bado tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 2025.
kansa yo kamata banamaliza kipande balijengana banamhurumia banamwachia hiyo. Ona kansa hiyo
Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika channel yako bora ya Muteba TV. Channel ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kuingia, endelea kusubscribe, subscribe, endelea kushare kwa watu wengine, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV.
Rafiwa pale ishaenda kote.
Utazidi kupata matangazo yote duniani, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado kabisa machafuko yanazidi kusonga mbele. Operation mbalimbali ambazo wazalendo wameweza kuzifanya maeneo mbalimbali kwenye mikoa yote mbili, Sud Kivu na Nord Kivu, wameweza kushika vijana wa Kinyarwanda ambao wanazidi kufanya operation pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao kabisa operation ambazo zilifanyika tarehe 7 wameweza kubatika, wazalendo wameweza kubatika kabisa kupiga au M23 maeneo mbalimbali pale ambapo walijaribu kwenda kugusa maeneo za Walungu. Unajua Walungu Centre inadhibitiwa na M23, lakini M23 walijaribu kwenda sasa maeneo za wazalendo, mambo yakaharibika zaidi. Wazalendo wakawapiga sana, alafu wakawarudisha, wakaja kuwashindikiza mpaka Walungu. Mambo kama hayo. Kwa hiyo wamepigwa sana na kuweza kukamata na hao vijana wa M23 pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinazidi kuoneshwa kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia habari zingine ambazo tunakwenda kuzungumzia hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV ni pale ni maeneo yote ambayo yanapatikana pale Kavumu, pale ambapo siku ya tarehe 8 wameweza kuona M23 wakisombesha vijana vifaa. Kama hapo mwanzo ulivyoona nilikuwekea video ambayo inaonesha M23 maeneo zote za Kavumu kwenye uwanja wa ndege wakizidi kuchukua vijana wakaenda kusomba mizigo. Sasa maswali mengi raia maeneo yale wamebaki na maswali mengi, raia wamebaki na maswali mengi wakijiuliza, sasa hawa vijana ambao wamekamatwa wanawapeleka wapi?
Njo bale bakwabebeshana bitu kuona jeune hana bahati banamubebesha maboro pakwashuka tena kama katana njo banaenda hatuyuwe.
Wamechukua vijana sana pale Kavumu pale, Kavumu Centre walichukua vijana pale kwenye uwanja wa ndege, wakiwa wanawapeleka kwenye uwanja wa ndege vijana na kwenda kubeba mizigo za M23 au za M au za ya M23 kama hivyo, walioenda kubeba mizigo hiyo na kwanza kusomba mizigo. Sasa watu wakaanza kujiuliza, uwanja wa ndege kwa nini ubaki wazi na hawa wanakwenda wapi? Unajua ni maeneo zao ambao wameshadhibiti, kwa hiyo hata wakiacha wazi inawezekana ni siasa zao. Tutakwenda kuzungumzia habari hizi, kwa nini walionekana maeneo yale yote, ni usalama uliweza kukosekana au walihama au vipi? Tutakwenda kuambia kwa sababu wameonekana na mamizigo wakitoka kwenye uwanja wa ndege wakielekea huko kwenye mabahari huko. Sasa tutaendelea kuangalia, je, wameenda Ijwi tena au vipi? Habari hizi tutakwenda kuzijadili mimi na wewe siku ya leo kwenye channel ya Muteba TV. Lakini kuna maeneo mengi sana ambapo kunaonekana raia mbalimbali kwenye makambi mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana kambi za kijeshi maeneo yale.
Bandugu yangu, ona gisi bashafa kansa hayo,
Wanyarwanda wanakuwa wanachukua yale mabati ambayo magumu magumu yote wanakuwa wanapeleka nchini Rwanda.
kansa yo
Wanavusha kabisa na wanaona wanabomoa manyumba ambayo yako maeneo yale ambako watu tena hawapo, wanabomoa yale mabati wanapeleka kwenye nchi yao ya Rwanda maeneo yale.
kamata banamaliza kipande balijengana banamhurumia banamwachia hiyo. Ona kansa hiyo
Kitu hichi tutakwenda kuzungumza, lakini pia tunakwenda kuhakikisha na video, tutakuonyesha video ambayo tutakwenda kuonyesha hapa kabisa wanabomoa maeneo zote zile, wanabeba hayo mabati kwenye nchi ya Rwanda.
njo yetu hiyo. Rafiwa misi pale ilishaenda kote.
Lakini tutakwenda kuzungumzia tena habari zingine ambazo zinazidi kuvuma pale Maeneo za Goma pale ambapo wanasema kwamba hiyo benki ambayo imefunguliwa ni benki ambazo ni benki za zamani ambazo Mobutu alishawahi kuzifungua. Kwa hiyo wao wanasema kwamba hawajafanya maedit na hizo pesa zao sio feki, ni pesa kabisa za DRC, sio feki. Wanazitoa wapi? Ndio maswali ambako watu wanakuja na maswali mengi. Hizo pesa wamezitoa wapi za kunogire hiyo banki? Na ni pesa sio dolari, ni franc congolais, zimetoka wapi kama hawakwenda kuzitengeneza maeneo mengine? Ndio habari ambazo tutakazokuwa nazo katika siku ya leo kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini tutakwenda kuzungumza maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita ambapo pako kimya. Pako kimya kabisa. Sasa hivi Goma pako kimya, lakini vifo ndo vinazidi, watu wanakufa sana pale Goma. Lakini pia Bukavu tena kumeweza kupoa kidogo. Hatuwezi kusema kuna amani, hakuna amani pale, watu wanakufa kila siku, wanateka vijana, unasema kuna amani? Nimeweza kuona vyombo vingine vya habari vikiwa vinazungumza kwamba sasa hivi hawapigi masasi, kuna amani. Kuna amani gani? Mikoa mbili inadhibitiwa, region mbili inadhibitiwa na M23. Huko unasema kwamba kama mfano kuna mtu mmoja yuko pale Goma yuko anasema kwamba sisi hapa tuna amani kidogo, hawapigi una amani na watu wanakufa kila siku. Unadhibitiwa na muhasi afu unasema una amani. Una amani gani? Lakini pia tukitoka hapo tunaelekea Bukavu tena. Watu wanasema oh, hawapigi masasi hivi, hakuna amani jamani. Wakongomani popote mlipo, mnapotufuatilia maeneo zote, Marekani, Ulaya, Afrika nzima, jamani, Kongo haina amani na Wakongomani wanalia kwa machozi makubwa sana. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo katika siku ya leo, Paul Kagame ameweza kufanya hotuba yake kali sana, akionekana mpaka machozi yamemshuka. Hali inakuwa mbaya sana Rwanda. Kagame alifikiri ni mchezo. Kwa hiyo sasa hivi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni rais. Huyu ni rais kabisa. Yaani Wakongomani sijui kama mtapataka rais kama huyu tena. Na kuna wengi tu wanasimama na wanamtukana kweli. Unaweza kutukana Felix, ingekuwa ni wengine gisi amefanya vitisho. M23 kila siku wanalia. Wanalia jamani, natakiwa mtu tuongee na president. Washalia sana. Sasa unalia nini? Umeshafungua bank huko, umekamata region mbili, Sud Kivu na Nord Kivu. Huko unalia nini? Ongea tena president, afu unasikia kwa kuongea na president eti atoke madaraka. Hivi mnaongea au mnajisikia? Watu wengine wanaongea kwenye mitandao ya TikTok tu wanajisahau. Wakati anasimama anaongea anasema kwamba oh, president maongezi sisi na yeye mpaka aache madaraka. Aachie nani madaraka? Achie Kabila au achie Nanga? Ndio uchambuzi ambao tuko nao katika siku ya leo kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Naam, tunaanzia habari zetu ambazo operation mbalimbali ambayo vita kali imeweza kuripotiwa maeneo mbalimbali za kule Minembwe. Minembwe wazalendo wameweza kuingia na kubomoa. Wameweza kuingia Minembwe na kubomoa, kufanya operation za kijeshi kwa sababu unajua wanaweza kawa wako pale hawana mawasiliano, lakini vyombo vyetu vya habari vya Muteba TV nafikiri ni chombo cha habari cha kila mtu. Ni chombo cha wazalendo cha kila mtu. Kila mtu anayejua ni mzalendo lazima awe hapo kwenye channel ya Muteba TV. Kama wewe ni mzalendo hata kwenye nchi yako yoyote ile, wewe ni mzalendo unapenda nchi yako, hebu weka comment hapo. Hebu subscribe kwanza, like, comment and share kwa watu wengine, kwa sababu wewe ni mzalendo kwenye nchi yako. Jeshi la akiba. Kesho kesho yake mambo yanaweza kafika kwenye nchi yako na wewe pia ukatetea mambo hayo. Wazalendo wameingia Minembwe, wamepiga sana, wameshika mateka watu, wameshika M23 watu. Kumbe M23 wanatumikisha vijana na vijana wadogo ambao wako chini ya miaka 18. Naam, ambao wako chini ya miaka 18. Channel yako bora ya Muteba TV inazidi kuchambua na kukuonesha kile ambacho kinaendelea pale Este. Kama wewe popote ulipo, habari za Este unazipata hapa. Tuko tofauti sana na TV zingine. Sisi tunakupakulia kwenye uwanja wa vita na kile ambacho kinaendelea, habari inaanguka hapo hapo. Hatuko watu wa kusikiliza kwanza. No, sisi tumejipanga, tuko vizuri ili tukupe wewe mtu wetu, bosi wetu unayetufuatilia popote ulipo. Tunafanya nguvu zote. Unajua utangazaji ni kazi ngumu, afu kwenye mazingira ya vita jamani. Mwe mna support pia TV yenu ya Muteba TV. Una chochote unasaidia TV pia, inapendeza sana jamani. Ya mambo kama hayo. Sio kila saa jamani, tunatumikisha nguvu pia, tunatumikisha damu. Kwa hiyo kama una chochote, namba zinapita hapo, tafuta Muteba TV, cash app zipo, mtumie pesa zozote zile zinaweza zikapendeza sana kwenye channel ya Muteba TV ili maendeleo yaendelee. Kumbuka tuna watu wanatumika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo lazima na wewe pia uwe unaangalia. Na kama unafurahi na habari zetu, basi cash app ziko hapo, tuma hela yako kwenye msaada wako ili kusaidia channel bora ya Muteba TV ili maendeleo yasonge mbele kama hivyo tunavyoendelea. Kwa hiyo tunaendelea habari zetu katika siku ya leo, tunakimbilia kabisa pale Kavumu. Samani, pale Kavumu pale ambapo waasi wa M23 wameweza kushika vijana wengi sana na wanaonekana wakihama na mzigo Wakitoa mizigo maeneo yale wakihamisha maeneo mengine. Sasa wasiwasi imekuja kuwa kubwa kwa raia maeneo yale kwenye maeneo za Katana. Lazima tukwambie kile kinachopitikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu ni nchi ambayo kila mtu anapenda kujua kinachoendelea, na ndio maana channel yako bora Muteba TV inakusogezea habari kwa ukaribu sana. Wanaripoti kwamba uwanja wa ndege wa Kavumu uko wazi. Je, hizi ni habari za kweli au za uongo zinavuma? Lakini sisi kama Muteba TV tunafuatilia. Kuna wakati tutakuonesha habari za pale kwenye uwanja wa ndege kwamba je, kuko wazi au kuko M23. Hakuna mapigano yaliyofanyika, lakini wanadai kwamba walihama. Walisomba somba mizigo yao, wanaenda huko wanarudi huko, lakini vijana ambao walienda nao kusomba mizigo tarehe 8 ya jana ya kuamkia leo, wengi wanaripoti kwamba wamerudishwa, wamerudi nyumbani, lakini na wengine hawajarudia. Kwa hiyo mizigo hiyo wengi wanasema kwamba labda wanakwenda huko Maijwi na kuchukua maboti zao na kwenda kama vile Goma. Wengi wanasema kwamba wametoka maeneo yale wanakwenda Goma. Sasa inawezekana wanakwenda Goma, lakini hawezi wakaacha uwanja wa ndege wazi. Hizo ndio taarifa ambazo tumezipata, lakini vijana wengi sana maeneo yale wameweza kukamatwa na kwenda kusomba mizigo hizo za M23 pale Kavumu siku ya jana ya tarehe 8, na taarifa hizo tumezipata kabisa, na hapo mwanzo tumekuwekea video ambayo imeonesha namna walivyokuwa wanapita. Ile video ni Katana, mizigo juu, wanabeba mizigo, na kwa kurudia kwao watu wakaanza kuambia vijana watoke maeneo yale kwa sababu wanaweza kukamatwa na M23 maeneo yale. Lakini kuna siri gani kwenye uwanja wa vita kwa kile ambacho kimeendelea? Nafikiri kwenye taarifa za habari zilizopita tuliweza kukwambia kwamba wazalendo kwenye uwanja wa vita wanazuiliwa na watu wengi sana. Kuna baadhi ya wanajeshi kutoka Burundi ambao ni wasaliti pia wamo, hata ndani ya FARDC kuna wasaliti wamo wamejaa, ambao wanakubali kuwakontrole, wanakubali kuharibisha kazi ya wazalendo maeneo yale. Kwa hiyo vita ni kubwa sana, usifikiri yoyote ndo anapenda mzalendo. Yoyote anaweza kapenda mzalendo akamate tu Bukavu. Na wakati jeshi la mataifa, majeshi mbalimbali za SADC zimeshindwa, wanajeshi kutoka maeneo afu asikie kwamba mzalendo ndo amekamata Bukavu. Hakuna jeshi nzuri duniani kama mzalendo, sababu wale wana nguvu, wanatumikisha nguvu za mwili, sio nguvu za ajabu. Kwa hiyo watu wako kwenye vita, wao wanawaambia hapana, msifanye vile. Kwa hiyo vita ambazo zimeweza kuendelea pale Minembwe, wazalendo wameweza kushambulia. Tunaposema kushambulia, watu wengine wanasema Kiswahili hatusikii mzuri. Jamani, hicho ndio Kiswahili chetu ambacho tunacho. Hatuwezi tuka edit Kiswahili, ndio hicho tu ambacho kinazidi kusonga mbele. Kwa hiyo jitahidi sana kutufuatilia pole pole, pole pole chombo cha watu wengine. Pole pole au pole pole. Wengine wanakuambia pole pole, wengine ni pole pole. Jamani, tunachekesha, lakini tuko kwenye habari zetu kabisa za matukio ya leo. Wengi wanasema ni pole pole kabisa na wengine wanasema ni pole pole. Kwa hiyo kama Muteba TV tunasema ni pole pole. Karibu sana kwenye habari zetu. Pale Minembwe wameweza kutandika M23 wameweza kutandikwa, kupigwa vibaya kwa sababu wazalendo walienda kushambulia maeneo yale na kudhibiti vijiji mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye mji wa Minembwe. Na mapambano haya yataendelea kwa sababu ukiangalia mji wa Minembwe imekaa kimya kwa muda wa kutosha, na M23 wanazidi kujipanga na ndege ya kutoka Rwanda inazidi kushusha wanajeshi. Kwa hiyo wazalendo wengine wameweza kuingia maeneo yale. Kwa hiyo mpaka sasa wazalendo watakuwa vizuri. Watakuwa vizuri kwa sababu waziri wa ulinzi ameweza kufika kwenye mji wa Uvira na kuzungumza na kila mtu na kuchukua malalamiko yote, na aliweza kuzungumza wazi ya kwamba lazima mzalendo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko pamoja na mzalendo. Hawezi akazarau mzalendo, na alikuwa anatoa misaada inafika wakina Bitakwira wanakula. Jamani, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna waasi ni wengi sana. Mpaka wanaomzunguruka rais kuko M23 pale wanapewa order. Na habari zingine ambazo tunazo, huyu Joseph Kabila ataingia Kongo. Ametangaza kuingia DRC. Sasa watu wengi wanajiulizia ataingilia wapi? Jua akiingia Lubumbashi batamkamata, akiingia popote batamkamata. Kwa hiyo kila jicho linaangalia. Na huyu kumbuka kwamba Felix alishamtangaza yeye ni M23. Joseph Kabila aliyekuwa president, ex-president ni M23, na ndo anasupport wakina Nanga wote, yeye ndio yuko nyuma na anataka tena urais. Akifika kwenye mji wa Goma ndo kabisa anatikiwa kabisa huyu ndio M23, na anasadikika kufika maeneo zote ambazo M23 wanadhibiti. Manake ndio supporter mkubwa. Lakini pia Rwanda imeweza kufanya hotuba yake, imeweza kufanya hotuba ya yani ya hadhara, akionekana president amechoka sana.
Amechoka akiwa kabisa, akili zimemchoka. Kongo imemchemsha jamani, Kongo imemchemsha Kagame. Kama miaka iliyopita aliweza kuchezea Kongo, lakini sasa hivi Kagame Kongo imemtoka mapua kwa sababu sanctions zenyewe amepigwa sasa hivi. Pole sana Rwanda, pole sana. Kuna Wanyarwanda wengine wako hawana hata matatizo jamani, tunaishi nao hapa, wako vizuri, hakuna shida. Shida tu mtu mmoja. Wakongomani wanasema kwamba shida ni Kagame tu. Kagame akitoka, Wanyarwanda wote watu wanaishi vizuri. Mbona kuna Wanyarwanda wengine wanaishi vizuri sana na Wakongomani jamani, wapo wanajaa. Iko kila Mnyarwanda ndo adui, adui ni Kagame tu, kwa sababu hata kuna wengine Wanyarwanda hawataki Kagame maeneo yale, hawamtaki. Wengi ni wengi sana tuko tunazungumza nao hawamtaki kama hivyo. Kwa kama channel ya Muteba TV lazima tukwambie kila kitu, tunakuchania wazi, kwa sababu ameweza kufanya mkutano wa hadhara mpaka machozi kushuka jamani. Kwa sanctions zenyewe zimepigwa, alikuwa nafikiri ni utani. Alisimama hapa akasema zile nchi zote zenyewe zimefanya sanction, mimi sijali, ninaweza nikapigana na hata na nchi zingine. Sasa hivi ukame unaanza kuingia, raia wanakosa kazi, makampuni yanafungwa kwenye nchi ya Rwanda. Kwa hiyo Paul Kagame, pole sana, pole sana. Hiyo ndio inaitwa Kongo ya Wazalendo. Sasa hivi Wazalendo ndio wanakuchemsha. Alafu President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, big up sana, wewe ni president. Wakongomani hawatapataga president kama Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hata ikiwezekana wamuongezee aikale 100 ans de pouvoir. Tumbaji bambakaja, tujitwa mbakaja, bambakaje. Baweke juu ya ingine hata miaka 15 zingine zinazokuja, kwa sababu ni rais wa Wazalendo. Na Wakongomani wanampenda Wazalendo. Mtu ambaye hapendi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni M23. Yani M23, kila mtu anazungumza hivyo. Kama umpendi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, uko M23, kwa sababu mzalendo halisi akiwemo mzee wetu Yakutumba anampenda sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na watu wengine. Kama wewe unavyotusikia hapa unachukia habari za Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wewe ni M23 kabisa na unatakiwa kukufuatilia. Kwa hiyo oda ambayo imetoka kwa wazalendo, yoyote anayekugeukia kwenye uwanja wa vita, nafikiri mzalendo unatusikia, mzalendo sio paka wa Kongo popote tu, na hasa wale wa Kongo ambapo kwenye mapambano. Kama unaona FARDC anakuzuia kwenye uwanja wa vita, piga, pambaneni kama mlivyofanya Uvira. FARDC wa Uvira sasa hivi wananyooka, walitaka kuleta ubavu, waliwapiga, waliwatandika, walikimbia. Kwa hata kwenye uwanja wa vita maeneo zote, zote za Nyangezi, Malungu, Walungu, ukiona FARDC anakuzuia usipige hapa, amruhusiwi kupiga hapa, mshambulie yeye mwenyewe. Anza nani naye, kwa sababu huyo ndo adui wa kwanza, ndo M23 anawazuia kuingia Bukavu. Ukiona nani mwanajeshi wa Burundi anasimama anakwambia usipige hapa, wakati rais alimtuma wa Burundi akiwa anaamini kwamba atakuja kuchunga, kumbe yeye anakuja kuungana na M23. Anzana na yule. Hayo ni maoni ya watu kupitia channel bora ya Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Kama una mawazo yoyote tuandikie hapo. Namba zetu za simu ndizo zinazopita hapo. Channel ni Muteba TV. Lakini kila Jumamosi na Jumapili tuna kipindi hapa cha Unapiga Simu Studio, unatoa mawazo yako kwa namba ambazo save hizi namba utatupigia wakati mwingine. Alama ya kujumulisha au please 1 859 33 88 406 au 06. Hizo ndo habari. Au alama ya kujumulisha 1 8 9 5 9 alafu 3 3 8 8 4 0 6. Hizo ndo habari za mjini, hizo ndo ofisi zetu hizo. Au habari au namba hizo zitapita hapo, utatupigia kila siku samedi, dimanche na 13h, 13h juste kwa wale ambao wako maeneo zote tofauti tofauti, lakini wale ambao wako Marekani watakuwa ni asubuhi kabisa ya saa 12. Hiyo ndio utaratibu wetu hapa kutoka studio zetu za Muteba TV. Endelea kusabone na subscribe kabisa, pelekea watu wengine taarifa hizi. Habari ni njema kwa wazalendo, wanazidi kunyang'anya vifaa vya Wanyarwanda ambao wanazidi kuingia Mkongo. Wewe unaleta madroni wanakunyang'anya, au sikia aibu jamani? Watu wanatuambia kwenye macomment, wasikie aibu jamani.
Unaona hapa ni mabavu ya M23 ameacha kisha mapambano, sana na kusumbuliwa sana na chama NDC M23 General Mirai Mwisi.
Unaleta madroni, unaleta vifaa vyote vitaishia Mkongo. Vitaishia Mkongo. Chukua vifaa vyote vya wazungu peleka, vitaishia pale. Wazalendo wako sawa, wana silaha za kutosha, za kutosha.
Hapa ni Kanali Sokrate Kabati Sokrate anachukua kwa mkataba na tunavipeleka kudepo kwenye tuliweza kuvidhibiti kwa faida ya Kongo, kwa maana ni Munyarwanda aliingia ndani ya Kongo na vyote ameviacha Mkongo, kupigwa na General Jeshi Mirai.
Na serikali jamani, alikuwa anasaidia wazalendo, lakini kuna watu walikuwa wanakula hizo pesa. Kuna watu walikuwa wanakula hizo pesa kabisa. Ma 5 millions de dollars zimeingia kwa sababu ya wazalendo, wakina Bitakwira wanaenda kukula. Wasaliti kwanza wakamatwe wote, watupwe ndani. Ya wakamatwe kabisa watu wasaliti.
Asante kwa jeshi la taifa kuangalia na
Mtu ni mkubwa sana lakini wanakula pesa.
Za wazalendo. Yote anayekula pesa za wazalendo, geuzieni silaha. Yote anayezuia wazalendo kupambana vizuri kwenye uwanja wa vita, shambulia mpaka msonge mbele na habari. Sabone, tukutane tena panapo majaliwa, habari za mjini. Chao.